Wanauliza huu unyonge umekuwaje? Mbona unyonge wa ghafla sana?
Lazima tu wanyonge. Sasa kama tunanyanyaswa utakuwaje una uhuru? Yaani unanyanyaswa, maamuzi yanatoka sawa, tumekubali tarehe imekuja dabi tarehe 25. Wewe tarehe inakuja kibabe, haina sababu. Sababu ya kubadilishwa tarehe ni nini?
Na okay.
Yaani unaweza ukamhoji mtu hata tufanye uwahoji bodi ya ligi, sababu ya kuitoa dabi tarehe 15 kuipeleka tarehe 25. Ipi sababu ya msingi? Sababu hakuna. Na moto kwenda kucheza dabi, sawa, utafanyaje? Ni tayari ishamuliwa, unaenda kucheza. Lakini kiukweli wana Simba mioyo yetu inatuuma. Hiki kitu sisi tunakiweka wazi.
Moyo unauma.
Yaani wajue bodi ya ligi aliobadilisha tarehe, so aliobadilisha na husika si hataki kujua. Ila wajue wazi hawa mabwana wanaenda kucheza idabi, roho zao zimekunja.
Sasa Mandala, kama nuru hiyo haipo, roho zimekunja, kuna uwezekano kweli wa kuvuna alama tatu mbele ya mtani?
Kumekucha. Ujue shida sio kucheza dabi. Sisi wenyewe ndo tunataka dabi tucheze.
Na okay.
Tunaimba sisi tarehe 15 tunamtaka Yanga tucheze naye. Sisi wenyewe tunatamani sana tucheze na tunahakikishia wa Yanga kwamba hawawezi kutoka sisi tukicheza nao. Lakini kinachotuuma sisi maamuzi yaliyotoka kugairishwa hii mechi na kilichotuuma sisi kugairishwa mechi. Kwa nini yale favor, yani vitu alivyofutaka Yanga vitimie?
Okay.
Yaani sisi kinachotumiza hapa mtuelewe, sisi hakituumizi kubadilishwa tarehe. Matakwa ya Yanga, yani matakwa ya Yanga yale ambao waliotaka wao. Kwa nini yatimie? Kwa sababu ukiangalia Yanga kuna vitu walivihitaji.
Sasa
Yanga walisema hatocheza dabi paka wakaweka vitu vyao.
Ndio.
Hatutocheza dabi paka fulani ajiuzuru, hatucheza dabi tarehe ipelekwe mbele, hatucheza dabi hiki na hiki kifanyike. Na kweli yale yale waliotaka Yanga ndio waliotimia yale yale.
Kwa hiyo unaona, kwa maana kuna namna ambavyo Yanga wamekamilishiwa, nyinyi sasa mnataka nini au kitu gani ambacho hamjakipenda katika kile ambacho kimebadilika kwa matakwa ambayo Yanga walikuwa wanayahitaji?
Mpira unaendeleshwa na kanuni na taratibu za mpira pamoja na sheria. Mpira uendeshwa na hisia ya mtu wala matakwa ya mtu. Unavyoongelea ligi ya Tanzania ni ligi ambayo inaishiriki vilabu 16, si ndio? Yanga ni mmojawapo katika vilabu vinavyoshiriki. Yanga ametoa maoni yao. Yale ni maoni waliotoa. So unaweza kusema matakwa, lakini maneno yao sio sababu vitu kubadilishwa. Yale ni maoni yao kwa upande wao. Je, bodi ya ligi walisikiliza maoni ya vilabu vingine vinavyoshiriki? Ukitoa maoni ya Yanga kwamba Mguto sio afai abadilishwe, si nani. Je, bodi ya ligi walijiridhisha na maoni ya vilabu vingine? Kweli je, hawa watu hawafai?
Kwa upande wako wewe unaona nini ambacho kilikuwa sawa? Kwa maana yale matakwa ya Yanga hayakuwa sawa, nyie hamkupendezwa na kile ambacho kimefanyika kama kinachoendelea?
Mimi naweza nikauliza maswali kwa watu wa mipira au watu wa mpira. Hata Jeff hapa yupo, inawezekana pia akanijibu.
Okay.
Wanaweza kunitajia Yanga uongozi gani wa mpira uliofanya vizuri katika tasnia yetu ya mpira Tanzania, ukitoa uongozi wa huu kina Mguto ambao wanapiga makelele? Kwa sababu unaongelea uongozi wa kina Mguto ndio uongozi wa Yanga ulichukua ubingwa mara tatu mfululizo.
Okay.
Uongozi unaongelea Yanga wa kina Mguto ambao wanasema mbaya ameonyesha vidole ujiuzuru kwa sababu walishindwa tu, walipindisha tu maneno mpaka Karia pia walimgusa. Huu ndio uongozi pekee Simba na Yanga zimecheza fainali za CAF. Unaweza ukahoji kwani bodi ya ligi au TFF ilisaidia vipi Simba na Yanga mpaka kucheza fainali? Kwa mtu ambaye sio mpira anaweza kahoji kwa kitu, ila kwa watu kama sisi tunaojua mpira tunaweza tukakupa ufafanuzi. Unajua hapo nyuma kabla uongozi huu vilabu vya Simba na Yanga au vilabu vya Tanzania vilikuwa haviruhusu wachezaji wa kigeni zaidi ya wachezaji watano, si ndio?
Ndio.
Lakini leo hii tunaona mabadiliko, wachezaji wanacheza mpaka 9 wanaoanza kwenye kikosi cha kwanza vya hivi vilabu vya Simba na Yanga.
Wanane.
Wanane, wanacheza hadi wanane, si ndio? Mwisho wanane. Zamani ilikuwa ipo hiyo.
Wanaanza katika kikosi cha kwanza.
Kikosi cha kwanza wanaoanza, lakini kwenye kusajili pia wanasajili wachezaji wengi wa kigeni. Zamani limiti ilikuwa hadi kwenye usajili utakiwa kusajili wachezaji wengi wa kigeni, si ndio? Na ukiangalia revolution ya mpira wa Simba na Yanga imesababishwa na wachezaji wa kigeni. Mpaka leo hii Simba tunaona anacheza fainali, iliyoleta chachu ni mchezaji wa kigeni. Mpaka tunaona Yanga anacheza fainali, waangalie mechi yao waliocheza fainali ya Yanga, wachezaji wengi walikuwa wa kigeni kina Mayele. Hiyo ni bodi ya ligi ambayo ni TFF ambao wananyosha vidole kuleta mabadiliko, kuleta wachezaji wengi wa kigeni. Leo hii wanaita wabaya. Watupe wao uongozi gani wa TFF au wa bodi ya ligi uliwahi kufanya mambo makubwa ya kimpira tofauti na hiyo hapa ambao wanaonyesha vidole.
Kwa hiyo kwa upande wako Mandala, ulikuwa unatamani sana kuona Steven Mguto akiendelea kuhudumu katika bodi ya ligi, Almas Kasongo akiendelea kuhudumu katika bodi ya ligi, na hicho ndicho ambacho kinakuuma pengine.
Wastara.
Mguto katolewa kwa siasa, hajatolewa kwa ubora wake wa uendeshaji wa mpira.
Okay.
Yaani hizi ni siasa au matakwa ya Yanga kwa manufaa yao binafsi, lakini sio kweli kwamba hawa viongozi wabaya. Hatumaanishi kina Mguto kwamba alikuwa afanye makosa, wale ni binadamu. Makosa anafanya ya kibinadamu yapo, na kweli kosa tarehe 8 walilifanya ni binadamu, kwani Yanga hajawahi kufanya makosa? Tuanze kuhesabu makosa ya Yanga.
Okay.
Kwa hiyo manufaa yao wao ndio wanataka watu waondoke wanufaike. Sawa, wamenufaika, wameondoka kina Mguto, mpira wa tawala wao, walete marefa wao, watufunge wanavyotaka wao. Usione Simba imekaa kimya.
Okay.
Watu wana machungu. Mimi nakwambia ukweli wa Stara. Simba watu wana machungu, usione viongozi wamekaa kimya. Walete viongozi wanaotaka wao, marefa wao. Hatuwezi si kubishia, tutaenda kucheza tarehe 25. Wafanye wanavyotaka wao, mpira sio kwao.
Wastara.
Wafanye wao.
Kwa hiyo yani unachokiona ni kama kuna vitu ambavyo wanaviamua Yanga, nyinyi Simba mtakuwa hamna uhuru kutokana na hiki ambacho kinachoendelea.
Sio anavyoamua, ni ukweli, sikipo wazi. Kwani Wastara kitu gani kimejificha hapa?
Okay.
Tuache siasa, kwani kuna kitu kimejificha hapa? Wao hata kuniambie kwa utaalamu mnaojua nyinyi, mpira kweli umekomboka hapa? Mpira umekomboka hapa?
Okay.
Tuongee, tuache unafiki. Ndio tiba hii. Kwa sababu unapoongelea ugonjwa wa mpira Tanzania, Simba na Yanga, ili ugonjwa wa Simba wa mpira Tanzania utibike, Simba na Yanga ziadhibiwe. Sasa Simba na Yanga zinaadhibiwa, vitu wanavyovitaka wao ndio vinatimia.
Wastara. Wastara.
Na kabla Jof Master hajaongea, Mandala umezungumza kwa maana licha ya hiki ambacho amekitaka Yanga kufanikiwa, lakini mpira haujakomboka. Nini kifanyike mpira ukomboke? Ama kwa upande wako unaona tayari mpira ushakomboka hapa Tanzania?
Siasa ibaki kwa na siasa, mpira ubaki kwa mpira. Ndio mkombozi wa mpira Tanzania.
Okay.
Yaani siasa ibaki yenyewe ijitegemee, mpira ubaki yenyewe ujitegemee. Usiletee siasa kwenye mpira.
Huyo ni Shabani Mandala, shabiki kindakindaki wa klabu soka ya Simba.
Wastara. Nataka
Ngoja nimpumzishe kidogo asije akalia bure Mandala.
Wastara. Wastara.
Ndio.
Nataka kidogo niongezee kwa Mandala alichokuwa anazungumza.
Ndio.
Ni kwamba walioahirisha mechi ya tarehe 8 ndo hawa walioahirisha mechi ya tarehe 15.
Okay.
Na wakati inaahirishwa mechi ya tarehe 8 sisi tulipiga sana kelele. Sisi tukaonekana kama Yanga ni wapigaji kelele, si ndio? Wengine wakatuona Yanga wanashindikiza TFF, sio hataki viongozi sasa hivi Yanga wana mambo yao, sio nini na nini. Lakini mwisho wa siku iliyobadilishwa tarehe 15, kwa maumivu wanayopitia hawa kusema kwamba tarehe 15 kwani game imegairishwa, ndio yale maumivu sisi yalikuwa yanatuumiza. Kwa nini imekuwa 1 2 3? Mandala akahoji anajiuliza kwa nini tarehe 15 hatuambiwi sababu ya kuahirisha mpira, si ndio? Na sisi tukauliza tarehe 8, mbona hatuambiwi sababu ya tarehe 8 kuahirisha mechi? Wakaja wanatuambia sio mabouncer, lakini kama ingekuwa ni kanuni hii yote asingetokea. Kwa hiyo bodi ya ligi na TFF walichokifanya wamefanya sawa. Tarehe 8 mtu akuja alisema sichezi. Tarehe 15 tukasema hatuchezi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi ni Simba na Yanga. Sasa hivi tuko sare.
Mko sare.
Tuko nisikilize.
Ingawaje tarehe 8 ilizungumzwa.
Wasali nisikilize. Tarehe 8 Simba alinifunga goli 3.
Ndio.
Si ndio? Tarehe 15 nimemfunga goli 3. Sasa hivi sasa tume level score. Sasa ndio tutaka tuangalie sasa. Ina maana kama ni sheria itaanza kwenye mechi ya tarehe 25. Nani anakuja nani hajaja, tunafuata sasa sheria anayoitaka wao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi maumivu niyoyapitia mimi, Mandala ndo anayoyapitia. Kwa hiyo asizungumze sana Mandala akajimalize.
Kuna Jofu, kuna utofauti kidogo.
Kwa hiyo tutanyoka vizuri.
Tuweke utofauti tuelewe. Kipindi Yanga Simba inagomea mechi ya tarehe 8.
Yeah.
Kipindi Simba anagomea mechi walikuwa na sababu ya kugoma mechi ilikuwepo, japo haina mashiko, lakini sababu ilikuwepo.
Yeah. Yeah. Ndio hiyo sasa.
Sababu ilionekana Simba anazuiliwa kufanya nini mazoezi kutokana na nini na kanuni za kimpira.
Yeah. Na kanuni inavyosema.
Simba inaonekana sababu ilikuwepo kugomea mechi ya kwanza.
Yeah. Yeah. Ndio.
Cha pili, mechi ya tarehe 8 bodi ya ligi walikuja na sababu za kugairisha mchezo, walikuja nazo, walizitoa iwe za ukweli iwe za uongo, lakini sababu walizitoa kwamba uvunjifu wa amani pamoja na kuna viashiria vya nini vya rushwa.
Yeah. Walitoa. Na rushwa. Akakamatwa mtu na rushwa.
Kwa nini Simba tuna ndio maana nikwambia inawezekana hizo za ukweli au za uongo. Kwa nini Simba tuna panic? Tuna panic mechi imegairishwa bila ya sababu ya kutolewa. Kama nyinyi mlipewa sababu, Yanga mlipewa sababu uvunjifu wa amani na viashiria vya nini vya rushwa.
Yeah. Na rushwa.
Sisi Simba mpaka sasa hivi hakuna sababu iliyotolewa sababu ya kugairishwa nini mechi, haipo. Waona sababu ya kugairishwa mechi hata unayo ipi?
Sababu ipo. Mi sababu ipo kwa sababu gani? Sababu walioileta wote.
Walioitoa bodi ya ligi unayo?
Nayo mi sababu.
Waonyewe hawana, wewe utaitoa wapi?
Na sababu kwa sababu gani? Nisikilize. Sababu walioitoa wao walikuwa na makosa, sababu tosha tu kwamba tarehe, nisikilize.
Hakuna bodi ya ligi.
Baada ya tarehe 8 ugalisha mechi, ina maana waliona udhaifu wao. Sasa udhaifu wao wanaofuta vipi? Udhaifu ndo waliofuta juzi hapa tarehe 15 ugalisha mechi. Kwa hiyo mantiki wanayo.
Bodi ya ligi wanatakiwa na sababu waseme kama wewe unathibitisha
hivyo. Na ndio maana mwanzo nikasemaje? Nisikize, na ndio maana nikasemaje? Kama light tarehe 8 wangeweza bodi ya ligi kufuata sheria. Haya yote yasingefanyaje? Nisikilize basi, yasingetokea. Kwa hiyo wewe kwa sasa hivi unaona bodi ya ligi imekosea. Na sisi tarehe 8 tuliona imekosea.
Sisi hatujasema tumemkosea. Ngoja tuone Jofu.
Umemwona imekosea.
Jofu ngoja.
Umesema imekosea.
Sisi bodi ya ligi hatujalaumu kubadilisha tarehe. Watu kusema imekosea. Sisi tunachotaka watuambie tu sababu ya kugairisha mechi ni hii.
Sasa sisi watuambie sababu.
Hiyo ni ngoja. Hiyo ni kuelekea Juni 25 2025 ambako dabi ya Kariakoo itakwenda kupigika, lakini hapa tuko tukiwa tunazungumza kuhusiana na urejeo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara na kile ambacho kilichomtoa machozi Shabani Mandala, shabiki kindakindaki huyu hapa klabu ya soka ya Simba. Sasa turejee katika ligi kuu. Kesho tunakwenda kushuhudia mechi 8 zikipigwa katika viwanja 8 tofauti, kwa maana timu zote 16 za ligi kuu zitakuwa dimbani. Wewe unaenda Tabora, wewe uko Mbeya. Nini ambacho tukitarajia katika mechi hizo, ikiwa pia nyie ndio mnawania ubingwa wa ligi kuu msimu huu?
Sisi tunaenda kuchukua ubingwa wa uchovu wa unyonge.
Ubingwa kwa unyonge.
Yaani tunaenda kubeba ubingwa wa unyonge.
Okay.
Yaani tumevunjwa moyo. Umeona hata Simba sasa hivi hata ukiangalia sio sisi mashabiki. Na ili uone kwamba kweli wana Simba wana uchungu na haya mambo. Wewe angalia hata uongozi wa Simba, angalia msemaji wa Simba sasa hivi, angalia ni crew nzima ya Simba, timu inaenda kinyonge. Umeona Simba inaenda kucheza mechi Tabora kinyonge. Sio maisha yetu sisi yale. Huu sisi tumetoa unyonge na bodi ya ligi. Yaani kiufupi kwamba sisi tumefungwa mdomo, tunatamani tuongee, yani uongozi watamani uongee, ila umefungwa mdomo. Kwa hiyo sisi tunaenda kumaliza ligi kiunyonge, na unyonge huu tunaenda kuchukulia ubingwa. Huu unyonge huu ndio tunaenda kuchukulia sisi ubingwa. Yaani huu unyonge tunaenda kuchukulia sisi ubingwa kwa unyonge huu. Tunaenda kumfunga nani? Tunaenda kufunga Kingoli, tunamfunga, tunamalizia mechi hii tunamfunga, afu ndio tarehe 25 tukutane.
Sawa, kwa upande wako Jeff Master.
Wasala mpaka sasa hivi, yani Simba anacho huyu Mandala anachokisema ndio maana anacheka. Mwanzo hapa alishatuweka wazi akatuambia aje Wasai washapanga kila kitu, Yanga anaenda kutufunga. Sasa hivi tena anagailisha, anakuambia sasa hivi wanaenda kuchukua ubingwa kiunyonge. Mandala mpaka sasa hivi rafiki yangu sana. Yaani mpaka sasa hivi haelewi anafanya nini. Sasa labda Wasala, mimi nikwambie kitu ambacho sisi Young Africans sisi tunaenda kuchukua ubingwa, afu raha nzuri na furaha iliyojaa kwa mashabiki wa Yanga. Tunaenda kuchukua ubingwa mbele ya mtani. Yaani yuko pale anatupigia makofi, tunavaa medali, anafurahia, juisi tunakunywa. Mimi ninachotaka nikwambie, mechi yetu ni juzi hapa nilitoka kuzungumza. Mimi mpaka sasa hivi naona mechi ngumu. Kwenye mechi zangu zote nazoenda kucheza, mechi ni ya fainali na Singida Black Stars. Kwa hizi mechi zingine za ligi kuu hizi, mimi naenda kuosha na muda mrefu sijacheza. Yaani kwanza na hamu. Kwa hiyo burudani ya Watanzania na dawa ya Watanzania kesho ndio inaanza kutibia. Kwa hiyo mimi naamini ubingwa naenda kuutetea, na naenda kuutetea kwa nini? Kwanza na kikosi kipana na wachezaji na kila kitu. Na ndio maana unaona ndugu zangu Mandala hapa analalamika kwa nini? Unajua na Simba sio analalamika kwa sababu ya kubadilisha tarehe. Wakati sakata linaendelea la dabi kuahirishwa mara ya kwanza tarehe 8, lilikuwa kuna mtu amekaa kama katikati, kama alikuwa anawekea kaubavu, kama ulikuwa unaangalia maneno ya Simba. Yanga tunamtaka mpaka leo hii. Yaani hapa atapasuka asubuhi mpaka mchana. Kumbe kulikuwepo kuna mtu yupo katikati kama anaachisha, yani kwenye ugomvi unajua kama mnagombana kuna mtu yupo katikati. Anagawa hayo simpige, mwache. Kumbe anakuwa anaona hizi nguvu kwa kutokana na yeye mwachisha. Sasa wamewaachisha, pambaneni. Kwa ndio maana unaona sasa hivi hapa Simba wametuachisha, tuko huru. Unaona maneno toka tarehe 15 hamna chochote. Unaona Mandala kwambia unyonge, ukienda kwa Mediali unyonge, mchungaji akija hapo unamuona sasa hivi amemwisha kwambia mimi naachia viongozi wangu ndio nitakuja kuzungumza. Kwa hiyo inawakilisha nini kuwa kwamba mechi ya tarehe 25 Yanga anaenda kubeba ubingwa, kwa sababu mpaka wana Simba wote wameingia ubaridi.
Okay.
Yani mpaka sasa hivi wameingia ubaridi. Kwa hiyo ndio maana Mandala alichokizungumza nimemuelewa. Wakati anasema tunaenda kuchukua ubingwa kinyonge. Mtoto wako hata kama anakosea, huwezi kusema anakosea, utamjenga, utakuja. Kwa hiyo Mandala anaofuta machozi wana Simba, ila ukweli Mandala anajua kabisa hawezi kuchukua ubingwa. Yaani 100% anajua kabisa tukitoka off mic atakuja kumwambia.
Mandala ni ya kweli hayo.
Nimweke saa Jofu. Yanga hawezi kumfunga Simba kwa uwezo.
Okay.
Na toka na Yanga anamfunga Simba hiyo mara 4 mfululizo tu, sio kwa uwezo. Kila mechi ukiangalia kuna dosari utaikuta. Hata mechi ya mwisho tuliofungwa mpira ulitoka nje. Mpira ulitoka nje mbeleko ya Kayoko, si ndio? Hata hii mechi inayokuja mbele Tayari Yanga ashatengenezewa mazingira ya kushinda mechi na kuchukua ubingwa.
Kwa hiyo Kayoko aliwabeba Yanga.
Hey, ndio nakwambia Yanga hana uwezo wa kumfunga Simba kwa uwezo. Na ndio maana hata mechi hiyo wametengeneza mazingira, wamechungulia. Tarehe 15 hatuwezi kumfunga sisi Simba. Wametengeneza mazingira yao, ndio haya unayoyaona. Kwa hiyo hapa kama tayari washapewa nafasi, vitu vyao vimesikilizwa vyote, si nani kajiuzuru, si nani kajiuzuru, watashindwa kutupangia marefa. Watashindwa kutupangia malezimeni watufunge. Sasa tunaenda uwanjani, lakini mimi naamini Simba ni timu ya mpira. Naamini Simba ni timu ya mpira na mwanajeshi aangalii pa kuumia wapi. Naamini tukikutana tarehe 15 tukicheza.
Tarehe 25.
Tarehe 25 tukikutana tukicheza hawa hawa. Na mazingira yao yotengenezwa yote kwa sababu yametengenezwa mazingira sasa hivi.
Mazingira gani?
Mazingira si haya hapa yametengenezwa. Wewe unafikiria mpaka matakwa yote ya Yanga yametimia, si mazingira watashindwa kutupangia marefu?
Sawa, tunarejea hapo. Huyo ni Shabani Mandala, shabiki kindakindaki wa klabu soka ya Simba, akiweza kuzungumza hapo kuelekea katika kuwania ubingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara baina yao dhidi ya mtani wao Africans ambaye anaongoza ligi kwa tofauti ya alama moja. Kwa namna ambavyo move hii inaendelea, onani unamuona akiwa na nafasi kubwa kuchukua ubingwa? Tuandikie hapo kupitia live YouTube East Africa Radio, lakini Wastara 24 pale Instagram unaweza kaniandikia ujumbe wako mfupi maandishi na nikapita nao. Tunarejea. Tukirudi pia tutakuja kwa